E bwana, kama ukitaja top 10 ya wasanii bora kutoka Afrika, endapo utamwacha Diamond Platnumz, basi unaweza ukapigwa mawe. Niamini mimi. Hii ni kutokana na kazi zake ama nyimbo zake ambazo zimetusua kuanzia Tanzania, East Africa, Afrika na dunia nzima. Achilia mbali kolabo ambazo amezifanya na wasanii wakubwa wanaotambulika duniani, pia lebo yake ya muziki ya WCB Wasafi bado inaendelea kumweka juu Diamond Platnumz. Mimi naitwa Stino TZ aka Mnyalo mmoja roho safi sana. Unaweza ukanifollow Instagram kama Stino TZ. Join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. So kama wewe unafuatilia industry nzima ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia unamfuatilia Diamond Platnumz, basi leo nataka nikujuze kitu ambacho kimehappen kwenye akaunti yake ya Instagram. Tumeshuhudia Diamond ameachia video yake ya The One, na katika akaunti yake ya Instagram ameposti cover ambayo imefanywa na SIPRO na kuandika maneno yafuatayo: ninachowaza ni umeishika saa ngapi, umerekodi saa ngapi na umeshuti saa ngapi. Hakika una nia kufanikiwa kwenye safari yako ya muziki. At Rock Sound Music Online, aka hashtag The One, aka hashtag Isheketue, kisha aka hashtag The One DP. So right now niko na mtu ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine au ameimba cover hiyo ambayo imepostiwa na Diamond Platnumz. E bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kwa mtu ambaye anakutazama muda huu hapa, angependa kufahamu kwa majina unaitwa nani na unajishughulisha na shughuli gani?
Kwa majina naitwa SIPRO, ni mwanamuziki wa kizazi kipya, nafanya Bongo Flava.
Ulijisikiaje baada ya kuona cover uliyofanya nyimbo ya The One imepostiwa na Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram?
Kiujumla nilijisikia faraja kwa sababu unajua unapopata kitu ambacho pengine hata moyo wako haukutegemea kwa wakati huo, pengine lazima unakuwa na mshtuko, lakini furaha kwa kiasi kikubwa. Kwa kitu ambacho mimi nisemee shote ni kwamba nilifurahi, nilifarijika kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wako na ndoto nyingi katika hiyo industry ya muziki. Kwa mtu kama Diamond kuweza kukuposti kwenye akaunti yake ni kitu kikubwa ambacho pengine mimi kimenipa matumaini makubwa sana kwenye safari yangu ya muziki.
Okay, alivyokuposti uliona moja kwa moja wewe au ulipigiwa simu na wana kwamba Diamond amekuposti?
Ni simu ambazo pengine zilinishangaza kwa sababu mwisho wa siku ilikuwa washikaji kibao wakakuta bwana tunakuona hapa kuna hivi hivi na hivi, kwa ni kitu ambacho kilitokea hivyo kwamba ni simu ambazo zilinijulisha mwisho wa siku.
Okay, kitu ambacho Diamond ameshangazwa nacho juu yako ni uharaka ama muda mfupi ambao umeutumia kurekodi, kuandika, kuikalili ile nyimbo na kushuti video. Mliwezaje kufanikisha hiyo?
Ya, ni sahihi. Kwanza nitaje kipindi au muda ambao pengine hiyo cover imetumika ku nini kuweza kuitengeneza. Ni kuanzia masaa kama ya saa 12 asubuhi hivi ndivyo ambapo niliingia studio, kwa sababu unajua usiku wa kuamkia hiyo siku wakati nitengeneza cover nilikesha. Kwa hiyo ikawa ni rahisi pia kuipata nyimbo mapema. Nilipoamka tu nikaingia studio kuanzia saa 12, lakini kufika muda kama saa 9 hivi nikawa nimeiposti cover moja kwa moja, kwamba yalitumika kama masaa 8 kuweza kuiandaa hiyo cover kuanzia kwenye kuisikiliza, lakini pia kuikariri na kuingia studio moja kwa moja. Yalitumika kama masaa 8 kutoka saa 12 saa 9 nikawa nimeiposti.
Okay, wazo la kufanya cover ya nyimbo ya The One ilitoka kwa nani? Uliwaza mwenyewe au kuna mtu alikupa idea kufanya hivi?
In short ni kwamba unapozungumzia Diamond, mimi ni mtu ambaye namfuatilia kila siku, kwamba haiwezi kupita siku sijamfuatilia katika kila ambacho anakifanya. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kwamba bwana usiku wa leo Diamond kaachia nyimbo, ikabidi kwa muda mfupi niweze kuingia na kuicheki, kuisikiliza. Unajua mtu ambaye unampenda siku zote unampenda tu, kwa iko hivyo. Kwa ilinichukua muda mfupi kuweza kuikariri nyimbo baada tu ya yeye kui-upload mtandaoni.
Kwa sasa hivi Diamond ametia baraka kwenye kipaji chako na hii ni fursa kubwa pia kwako endapo utaitumia vizuri. What next? Nini kinafuata baada ya hii cover?
Kwanza ni pengine ningependa kutoa ujumbe mdogo kwa wapenzi wengi wa muziki, lakini pia in short kwamba wapenzi wengi ambao wanapenda muziki, lakini pia mashabiki wangu SIPRO kama SIPRO, kwamba si kwamba nilivyowaletea hiyo cover na walivyoiona basi uwezo upo huko tu kwenye kufanya cover na nini. Hapana, niko na kazi zangu nzuri ambazo ni nzuri zaidi, na niwaambie tu kwamba kitu kimoja kwamba baada ya muda mfupi kutoka hivi sasa itabidi wapate nyimbo yangu original ambayo si cover, ni nyimbo yangu original, ili wajue kwamba kwenye hiyo cover sikubahatisha, nilifanya kitu ambacho kipo ndani ya uwezo kwamba nina kipaji.
Okay, makazi yako kwa sasa yako wapi?
Na kwa sasa hivi niko mkoani Iringa, Mafinga ni mazingira ambayo pia naendeshea aso zangu, hapo ndipo ambapo naishi.
Una plani za kuhamia Dar es Salaam?
Sijui kwa sababu siwezi kusemea kwamba ninazo plani za kuhamia au kutohamia kwa sababu unajua biashara popote unaweza ukaifanya. Kwa lolote linaweza likatokea. Kama itanilazimu mwisho wa siku nihamie Dar es Salaam basi nitaenda, lakini kama biashara itaruhusu pia hapa nilipo niweze kuiendesha na ikawafikia watu, nitafanya hivyo.
Okay, nje ya muziki unajihusisha na kitu gani?
Nje ya muziki mimi nafanya biashara zangu ndogo ndogo za hapa na pale. Unajua siku zote ndio muziki ni kama biashara zingine, lakini mwisho wa siku lazima uwe na nyuma ya muziki una kitu gani ambacho kinakufanya, kwa sababu unakifanya pengine mwisho wa siku wa mkono uweze kwenda kinywani, kwa sababu huwezi kuwa unategemea nini muziki kama ndio kitu ambacho pengine ni main. Unajua hivi vitu ambavyo tunavifanya ni passive, kwamba mwisho wa siku itafikia kipindi utazeeka, utafanya hivi. Kwa hiyo lazima uwe na mipango mingine tofauti na muziki. Kwa hiyo nje ya muziki kuna biashara zangu ndogo ndogo ambazo nazifanya.
Okay, tumalize na maswali ya mawili ya mwisho. Endapo Diamond atahitaji kukusaidia, unahitaji akusaidie kitu gani?
Unajua siku zote mimi niko na ndoto katika muziki. Muziki ndio kitu ambacho niko na ndoto nacho. Kwa hiyo nafikiri ni vingi ambavyo nahitaji nisaidiwe kwenye muziki ambao nauota kila siku, kwa sababu ndoto zangu sikuona hapa nilipo, ila nina target nyingi ambazo naziona mbele ambapo yeye yupo ama zaidi ya yeye ambapo yupo. Kwa hiyo zaidi ambacho nakitaka, au pengine ikatokea pengine akasema bwana iko hivi, issue zangu ambazo itabidi nisaidie ni zinadili na muziki, kwa sababu mbali na hiyo ni kwamba mimi achana na kufanya cover, nina kazi nzuri ambazo ninazo. Mwisho wa siku nina ndoto nyingi katika muziki wangu.
Okay, kupitia kupostiwa na Diamond najua watu wengi watakuwa wamekutazama, watu wengi wanatamani kukupatia hongera. So unge drop namba yako hapo in case kwamba kuna mtu anahitaji kukumanage au mtu anahitaji kukupa hongera au anahitaji kukupa support ya aina yoyote vile, anaweza kukucheck.
Kwa yote ambaye pengine utahitaji kujua vitu vingi kuhusiana na SIPRO, basi unaweza ukatembelea tu page yangu ya Instagram ambayo ni SIPRO Musician. Nairudia tena ni SIPRO Musician, au unaweza ukanipigia kwenye namba yangu moja kwa moja ambayo ni Vodacom 0744 67 79 11. SIPRO, napendeni sana.
Okay, ulikuwa unatazama Mimmz TV na hii ndio ilikuwa Big Show in Town na Big Story in Town hii hapa kuhusiana na SIPRO, moja kati ya artist, upcoming artist wanaofanya vizuri sana, na amefanya cover ya The One ya Diamond Platnumz na kubahatika kupewa mashavu, kupostiwa Instagram na design kama zile pale. So contact ameacha hapo, lakini Instagram ameacha account yake, unaweza ukamcheki kama una mtazamo wowote, una ushauri wowote au unahitaji support ya aina yoyote unayotaka kumpa, unaweza kumcheki kupitia namba hiyo pamoja na Instagram yake. Mimi naitwa Stino Tizi aka Romantic Boy aka Mnyaro mmoja roho safi sana. Ulikuwa unatazama Mimmz TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Mpaka time nyingine, mimi nasema chao chao, au sio? Nyuma ya kamera alikuwa Pompoma Official. We out.